Ni wakati mwingine tena, siku nyingine tena ya Jumamosi ya Mei 18 mwaka 2019 ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu kila siku. Na tunaangalia habari kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma. Na kwa siku ya leo tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, Nipashe, Uhuru, Mtanzania, haya yakiwa ni magazeti ya Hard News, bila kusahau Risasi, gazeti la Udaku, Mwanaspoti pamoja na Bingwa, haya yakiwa ni magazeti ya michezo, na yote haya na habari mbalimbali. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi zote. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo limeandika Membe amjibu Rostam Urais 2020. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile Ndugai amtaja tena Masele, wabunge watofautiana. Habari hii pia inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini serikali yawatoa hofu wenye maduka ya fedha. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, na habari nyingine mbalimbali zikiwemo ujasiriamali wa Mtama ulivyomtoa Gata kimaisha, Uganda yaanzisha kilimo cha bangi, Dr. Bashiru anapolalamika wengine wamlilie nani. Ndizo habari mbalimbali zote hizi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi, habari za michezo na burudani zinasema mambo matatu yaibeba KMC ligi kuu bara. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani, lakini pia katika ukurasa huu wa nyuma pia habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi. Mziba mayai wafunguka makambo kuuzwa Guinea ni habari nyingine hii pia katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Utaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari Leo pia kwa siku ya leo limeandika viongozi waendekeza migogoro kutimuliwa. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini polisi yaua majambazi wanne katika majibizano. Habari hii utaipata kupitia ukurasa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa asisitiza utawala bora huduma za kibenki. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini mazao sasa kukatiwa bima pia ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari ya michezo inasema kwamba Simba wa mkuna Aussems. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba ya mkuna Aussems ndio habari kubwa hii ikiwa imeandikwa kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile Msola ataka wachezaji Yanga kufuata sheria. Man City Watford ni kisasi kombe la FA leo, mbio za Aquari zaiva Arusha. Pata nakala gazeti la Habari Leo, habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kweli daima. Gazeti lilikuwa limeandika habari kubwa, Lukuvi yatangaza operation nyingine ya mashamba, lengo kubwa ni kuwanufaisha wananchi wengi wa kawaida. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile mapya mazito yaibuka kwa Steven Masele, Chenge awashusha pumzi wa bunge, ataka wavute subira. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Majaliwa watoa wasiwasi wenye maduka ya fedha. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kicheko kwa wakulima, serikali ya mwagia neema 8. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Huyu ndiye binti mwenye uwezo wa ajabu wa kuhifadhi Quran atakayeonyesha maajabu kesho taifa mbele ya JPM. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili, bila kusahau habari mbalimbali za michezo zinazosema Chama ashusha mashine Msimbazi, lakini Makambo ifundisha Yanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru, habari za michezo zinasema Chama ashusha mashine Msimbazi, lakini Makambo ifundisha Yanga, Mwakyembe atoboa siri ya Afcon. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika urais mwaka 2020 kazi imeanza. Ndiyo habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili, habari kubwa hii. Habari nyingine inasema aliyemgomea Ndugai aibua mambo mazito, amtwisha zigo la tuhuma bosi wake, mbunge Msigwa mshangaa spika. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Simulizi mume alivyookolewa na samaki kuzama baharini, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini mambo 9 yatajwa kupaisha kilimo na habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe. Zote hizi utazisoma na kuzipata pale utakapopata nakala ya gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumamosi. Michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe limeandika Aussems asema tumeukaribia ubingwa, lakini Mbelgiji yasema wanahitaji kushinda mechi zote zilizobaki. Ndairagije aamua kumfunda kocha Zahera. Habari nyingine hii pia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, Samatta afuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Habari mbalimbali zote hizi utazipata na kuendelea Kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Mtanzania kwa siku ya leo limeandika Masele asema simwelewi Ndugai. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mashamba kuhakikiwa, Lukuvi asema kulikuwa na dalili za upendeleo yalipofutwa 15 likiwemo la Sumaye. Habari inaendelea kupitia ukurasa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania kuna habari inasema maduka kubadilishia fedha yalivyofungwa sasa kufunguliwa kwa kibali maalum. Habari inaendelea kupitia ukurasa 3. Ngozi kinyesi cha ng'ombe vyatumika mbadala wa pedi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Unaweza kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumamosi. Habari hizi zote mbalimbali uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema washambuliaji waendelea kumkosha Mbelgiji Simba. Vile vile Heritier Makambo asema nitaikumbuka Yanga, Simba wamchelewesha Gianni kutua Yanga, Valverde hakikishiwa kubaki Barcelona. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Risasi. Gazeti hili kama linavyoonekana kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari mbalimbali katika ukurasa wake wa nyuma vile vile habari zote hizi na utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Risasi kwa siku ya leo Jumamosi. Tumalizie na magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Bingwa kupitia ukurasa wake wa mbele kwa siku ya leo limeandika sakata la Makambo Msola mkalia kooni Zahera. Habari inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile Oku yasema ubingwa Jumanne, Mkhitaryan bado hakijaeleweka Europa League. Habari inaendelea kupitia ukurasa 16. Vile vile Tariq Seif waomba jezi ya Makambo, habari inaendelea kupitia ukurasa ndani. Ajibu atoweka mazoezini Yanga, lakini vile vile Salah Madrid bado dili lipo. Liverpool chali huko Bundesliga, lakini Samatta asema ubingwa ni bora kuliko kiatu cha dhahabu. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba tuko vizuri, Ed Woodward atamba kuirudisha Man United, adai wapinzani wajiandae, lakini vile vile Mkhitaryan bado hakijaeleweka Europa. Haya tena, Zaha bei yake bilioni 290, Real Madrid tayari anasa striker mpya. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwamba usajili wa Boko hatari, habari kubwa hii ikiendelea kupitia ukurasa ndani, lakini Simba ya mwaga noti kuiua Yanga, dili la Makambo bado uteta mtupu, lakini vile vile Mwanaspoti noma la tua jenki la muibua, lakini Mfalme Samatta. Ndizo habari hizi mbalimbali za michezo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema pressure, Griezmann akiama tula gazeti habaki Arsenal, lakini Mohamed Salah aandaliwa dili zito Real Madrid. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili la michezo la Mwanaspoti kwa siku ya leo kwa habari hizi mbalimbali zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya AyoTV na Millard Ayo kwa ajili kila habari itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.